Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Lakini imeandikwa kwa jina la msikiti, usiende ukaswali katika nyumba hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawatuma maswahaba zake kwenda kuubomoa msikiti huo, wakauchoma moto msikiti huo, alafu msikiti huo eneo hilo akaamrisha Bwana Mtume pawe pakitupwa mizoga. Kwa hivyo msikiti huu ulibomolewa. Kwa nini umebomolewa? Kwanza umejengwa na wanafiki, na umejengwa na wanafiki si kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema katika jumla ya wanafiki, walladhina takhadhu masjida, ni wale ambao kwamba waliojenga msikiti, lakini Mwenyezi Mungu anaupa sifa huo msikiti, anauita masjidan dhirara, ni msikiti uliojengwa kwa ajili ya kuleta madhara kwa Waislamu. Ili neno dhirara kama limekuja kwa am, kwa maana limekuja msikiti wa kuleta madhara katika uwanja gani? Ndiyo Mwenyezi Mungu akaanza kuchambua tafriqan baina almu'minina. Madhara ya kwanza kuwagawa baina ya Waislamu. Wanavyotakiwa Waislamu wawe kitu kimoja. Aya zimekuja kuelekeza hivyo, hadithi zimekuja kuelekeza hivyo, na hadithi zimekuja kuwagomba na kuwakemea Waislamu wasiache umoja na mshikamano wao. Kwa hivyo madhara ya kwanza, tafriqan baina almu'minina, umejengwa kwa ajili ya kuwagawa waumini. Hili ndiyo dhumuni la kwanza, ayufarriquna biwasitatihi, waweze kuwagawa kupitia msikiti huo, jamaatal mu'minina, waweze kuugawa umoja wa waumini. Lakini wayusrifunahum, alafu wawatoe waumini hao am masjidi Qubain, katika msikiti wa Kuba, msikiti ambao Mwenyezi Mungu atakuja kuusifu kwa kusema la masjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqu an taquma fihi, ule msikiti ambao foundation yake unawekwa kwa madhumuni ya takwa ya Mwenyezi Mungu, kumcha Allah subhana, kuwaleta watu katika umoja. Ahaku an taquma fihi, msikiti huu ndio wewe unastahiki kusimama ndani yake kufanya ibada. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tafriqan, tuliruka, wa kufran. Msikiti huu umejengwa kwa madhumuni ya kuimarisha na kuupigania ukafiri. Waislamu hapa tunabidi tufahamu sana, kumbe kinaweza kikaletwa kitu katika sura kama kuwasaidia Waislamu, lakini kitu hicho kikawa na madhara kwa Waislamu. Huu umeitwa msikiti, ametafutwa Bwana Mtume aje kufungua msikiti huu, lakini kumbe waliojenga msikiti huu wana malengo mengine kabisa, na lau si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfahamisha mtume wake malengo ya msikiti huu, maana yake mtume angelidhurika, Uislamu ungelidhurika, lakini jengo lililotumika limepewa anwani ya kuitwa msikiti. Kwa hivyo na sisi Waislamu tunaweza tukaletewa misaada, tunaweza tukapewa michango na watu ambao pengine si Waislamu kabisa, Tunapaswa tujiulize, asiyekuwa Muislamu kuuchangia Uislamu anaikubali dini hii kuwa ni dini ya haki? Kwa nini atoe mchango mkubwa asiyekuwa Muislamu kuweka mkutano wa Waislamu kuchagua shekhe wao? Ina maana huyu anaridhika na huu Uislamu ni dini ya haki? Kama akili zetu zitafahamu hapa, tutajua kwamba michango yote inayotoka nje ya Uislamu na Waislamu itakuwa ina malengo, imma tafriqan baina almu'minina, au itakuwa kufran, inaletwa katika Uislamu lakini madhumuni kuimarisha ukafiri, na hilo linaonekana Waislamu. Lakini wa irsadan, vile vile jengo hili Mwenyezi Mungu analitangaza kuwa madhumuni yake ni kituo liman haraba Allaha wa rasulahu, cha wale wanaoipiga vita au wanaompiga vita Allah na mtume wake. Sasa katika maneno kama haya Waislamu, kwa sasa si rahisi sana kwa mwalimu kuweza kuchambua kila moja, lakini kila mmoja wetu ufahamu anao, anaweza akafahamu. Wakati mwingine hata kiongozi wa dini anaweza akawekwa, watu wakadhani amewekwa kwa ajili ya dini na kuwasaidia wanadini, kumbe yeye amewekwa kwa ajili ya kuwadhibiti watu wa dini, kuwakandamiza watu wa dini, kwa sababu asiyeupenda Uislamu, asiyeipenda dini ya Kiislamu hawezi kuwa mpenzi wa kuwafanyia mambo yao Waislamu. Kwa hivyo kila mmoja wetu katika aya ngumu ngumu kama hizi analazimika yeye mwenyewe wakati wa kudurusi awe anafungua draw moja moja ili aweze kuona kwamba namna gani Uislamu unapigwa vita, wakati mwingine kwa kutumiwa hata na Waislamu wenyewe. Tayib.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.